Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Ramadhan Kagura, I am a leader for group number 1. We are going to discuss our question here, which talk about what do you understand by passenger train or PAX. According to the general rule, passenger train, General 2, number 21, passenger train is a train primarily intended for the conveyance of passengers. This train based on the carriage of the passengers only. But also the passenger train have been divided into two categories, which are deluxe train and the ordinary train. But in deluxe train also have been divided into three types, which is third class, second sitting, second sleeping, are divided in deluxe train, and the ordinary train have been divided also into three types: first class, second class, and the third class. But also passenger train must be have a train guard and the tree for make sure that train have been performed well. Thank you.
Ni kushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea channel hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita. Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi. Ongeza Maarifa. Asante.